Na kijiji kimoja chenye amani kiitwacho Kijitoupele. Ndani ya kijiji hiki kulikuwa na shule ya msingi iitwayo Msingi ya Juhudi Aya, ambako watoto wengi walijitahidi kusoma kwa bidii. Lakini kulikuwa na mtoto mmoja aliyejulikana kwa jina la Zuberi Kuya. Zuberi hakuwa mtoto mbaya, alikuwa na akili nyingi, lakini alikuwa na tabia moja iliyomsumbua sana: mstari wa kulala darasani. 8. Mara tu mwalimu anapoanza kufundisha, Zuberi alikuwa tayari amelala. Wenzake walimuita kwa utani Zuberi Mlalaji. Walimu walimkemea mara nyingi, wazazi wake wakaitwa shuleni mara kadhaa, lakini hali haikubadilika. Kila siku alipoingia darasani, macho yake yalikuwa mazito kama ya dubu aliyeamka mapema msimu wa baridi. Siku moja, mwalimu mkuu wa shule hiyo, Mwalimu Chiganga, aliamua kumwita Zuberi ofisini. Mwalimu Chiganga: "Zuberi, mbona kila siku unalala darasani? Kuna jambo linakusumbua nyumbani?" Zuberi alinyamaza kwa muda, kisha akasema kwa sauti ya chini, "Mwalimu, kila usiku nakuwa na kazi nyingi. Namsaidia mama kuuza maandazi hadi saa 4 usiku, halafu narudi kufanya kazi za nyumba." Mwalimu Chiganga alishtuka. Hakujua kuwa Zuberi alikuwa akipambana kimya kimya nyumbani. Alijua sasa si uzembe, bali ni maisha magumu yaliyokuwa yakimsukuma mtoto huyo. Siku iliyofuata, Mwalimu Chiganga alizungumza na wazazi wa Zuberi. Walikubaliana kuwa Zuberi apunguzwe kazi za usiku, apate muda wa kulala vizuri. Mwalimu pia alianza kumtia moyo, kumwelekeza wakati wa mapumziko na kumwekea muda maalum wa kurejea masomo aliyoyakosa. Wiki zikaenda, miezi ikapita. Taratibu, Zuberi alianza kuamka mapema, kuwa mchangamfu darasani na hata kuongoza midahalo. Alianza kushika nafasi ya pili, kisha ya kwanza. Hatimaye, alipofika darasa la saba, Zuberi alichaguliwa kuwa mwanafunzi bora wa shule nzima. Wote waliomtania kuwa Zuberi mlalaji sasa walimuita kwa heshima mpya, Zuberi bingwa. Funzo la hadithi: kabla hujamhukumu mtu, fahamu kwanza anachopitia. Kila mtoto ana uwezo mkubwa, lakini unahitaji kueleweka, kutiwa moyo na kusaidiwa ipasavyo ili ang'ae. Kama unapenda hadithi tamu kama hizi, tafadhali niunge mkono kwa kusubscribe na kubonyeza kengele hapo juu. Hivi ndivyo unavyoweza kuwa wa kwanza kuzitazama kila zinapotoka. Mchango wako ni nguvu yangu, na bila wewe safari hii haiwezi kuwa ya maana. Asante kwa kuwa sehemu ya familia yetu ya hadithi.